Ninakukaribisha tena katika mfululizo wa kozi yetu nzuri kabisa ya Kiingereza. Naam, na somo letu linaloendelea ni prepositions, yani viunganishi, na hii ikiwa ni sehemu ya 38. Na ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unakutana na video hii au unatembelea channel hii, ningependa kukualika uwe mmojawapo wa wanafunzi wengi wanaojifunza Kiingereza kupitia channel hii ndani na nje ya Tanzania. Ni kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kabisa kubonyeza alama ya kengele nyeusi, yani alama ya kengele nyeusi, yani all notifications. Ukiwa unajihakikishia kabisa kwamba video zote za mafundisho ya Kiingereza zinaporushwa hewani, basi na utakuwa unazipata katika smartphone yako au katika laptop yako. Na ukiwa unaendelea kusubscribe, basi nikupeleke moja kwa moja katika yaliyomo kwenye somo letu hili la leo. Yaliyomo. Namba 1, suspect of, tilia shaka au tuhumu. Suspect of, tilia shaka au tuhumu. Namba 2, take by, chukua. Take by, chukua. Namba 3, tie to, funga. Tie to, funga. Naam, hayo ndiyo yaliyomo o table of contents katika somo letu hili la leo. Ni viunganishi vikubwa vitatu ambavyo tutakwenda kuvichambua kinaga ubaga ndani ya somo. Fuatana na mimi moja kwa moja ndani ya somo ili kuweza kujifunza kiundani zaidi juu ya viunganishi hivi. Nikukumbushe tu, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video yako, kisha ukifuatia alama ya kengele, na ukimaliza kubonyeza alama ya kengele nyeusi, yani all notifications. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kabisa kwamba umekwisha kujiunga na darasa hili la mafunzo ya Kiingereza moja kwa moja. Suspect of, tilia mashaka au tuhumu. Suspect of, tilia mashaka au tuhumu. Ndiyo tunaposema tilia mashaka au tuhumu, ni kwamba ni hali ya mtu anapokuwa na walakini juu ya ukweli fulani, ili kwamba kufanya kitu kile kiwe kinaonekana jinsi kilivyo au kiwe kinaonekana moja kwa moja kwa namna ile ambayo amekuwa na walakini au amekuwa na ishara za kuhisi ndivyo kilivyo. Naam, mtu huyu anaweza akawa na walakini juu ya mtu au juu ya kitu chochote, kwamba hicho ndivyo kilivyo. Lakini mara nyingi huwa inakuwa inaambatana na hali ya kutokuwa na uhakika ule wa moja kwa moja juu ya lile jambo, ila kutokana na mazingira fulani yanayohusisha mtu huyo na kitu fulani kilichotokea au kitu hicho na jambo fulani ambalo limefanyika, basi mtu anakuwa na walakini kwamba mtu huyo au jambo hilo ndilo ambalo limesababisha matokeo ambayo yanaonekana. Yanawezekana yakawa ni mazuri au yakawa ni mabaya. Ndio hii tunasema tilia mashaka au tuhumu, yani suspect of.
Tuangalie tungo kadhaa hapo chini ili kuona ni namna gani suspect of au kiunganishi hiki kinatumika katika kuwasiliana. Tungo ya kwanza, I suspect Haruni of stealing the pen. Na mtilia mashaka Haruni kwa kuiba kalamu. I suspect Haruni of stealing the pen. Na mtilia mashaka Haruni kwa kuiba kalamu. Tungo ya pili, I suspect you of make him go away. Na kutilia mashaka wewe kwa kumfanya aondoke. I suspect you of make him go away. Na kutilia mashaka wewe kwa kumfanya aondoke. Tungo ya tatu, I suspect Hamisi of go out with my wife. Na mtilia mashaka Hamisi kwa kutoka na mke wangu. I suspect Hamisi of go out with my wife. Na mtilia mashaka Hamisi kwa kutoka na mke wangu. Tungo ya nne, don't suspect me of stealing your money. Usinitilie shaka kwa kuiba pesa zako. Don't suspect me of stealing your money. Usinitilie mashaka kwa kuiba pesa zako. Tungo ya tano, we all suspect Mwajuma of taking some salt in the kitchen. Sisi sote tunamtilia mashaka Mwajuma kwa kuchukua chumvi jikoni. We all suspect Mwajuma of taking some salt in the kitchen. Sisi sote tunamtilia shaka Mwajuma kwa kuchukua chumvi jikoni. Elekea chini ya maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Naam, bonyeza maandishi hayo na kisha ukifuatia alama ya kengele na ukimaliza kwa kubonyeza alama ya kengele nyeusi ili uwe mmojawapo wa wanafunzi wanaofaidika kujifunza Kiingereza kupitia channel hii. Naam, ukiwa unaendelea kusubscribe basi nikupeleke moja kwa moja katika kiunganishi kinachofuata. Take, buy, chukua. Take, buy, chukua. Ndio tunaposema chukua ni hali ya mtu kufikia kitu fulani na kukibeba au kukishika kwa mikono yake na kukipeleka sehemu nyingine. Wakati mwingine mtu huyu anaweza akafikia vitu hivyo, naam, na kuvibeba kwa kutumia nyenzo nyinginezo. Kwa mfano usafiri wa aina yoyote, inaweza ikawa gari, pikipiki, au chochote kile ambacho anaweza kutumia kubebea kutoka mahali fulani kwenda mahali pengine, au kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Naam, vitendo hivyo au hali hizo ndio tunasema kuchukua au chukua, yani take, buy. Tuangalie tungo kadhaa hapo chini ili kukielezea kwa undani zaidi kiunganishi hichi. Tungo ya kwanza, Robert took his brother by the hand. Robert alimchukua kaka yake kwa kumshika mkono. Robert took his brother by the hand. Robert alimchukua kaka yake kwa kumshika mkono. Tungo ya pili. I don't want to take you by surprise. Sitaki kukushtukiza. I don't want to take you by surprise. Sitaki kukushtukiza. Tungo ya tatu. Don't take me by hand. Usinishike mkono. Don't take me by hand. Usinishike mkono. Tungo ya nne. They took him to the court by prisoners vehicle. Walimpeleka mahakamani kwa gari la wafungwa. They took him to the court by prisoners vehicle. Walimpeleka mahakamani kwa gari la wafungwa. Bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video yako, na kisha ukifuatia alama ile ya kengele, na ukimaliza kubonyeza alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga moja kwa moja katika channel hii kwa mafunzo mazuri kabisa ya Kiingereza. Naam, ukiwa unaendelea kusubscribe basi nikupeleke mbele zaidi katika kiunganishi kinachofuata. Tie to, funga. Tie to, funga. Tunaposema funga ni kitendo cha mtu kuchukua kitu au mtu au mnyama na kumweka mahali katika mkao au muundo ule ambao yeye anaona unafaa, na kisha kuvingilisha kamba au uzi katika baadhi ya maeneo ya kitu hicho, ya mnyama huyo au mtu huyo, ili kumfanya asiweze aidha kutembea, kukimbia, kutoroka au kutawanyika ikiwa ni kitu. Huko ndiko tunakosema kufunga au ufunga, yani tie to. Na mara nyingi kufunga huku au kuvingisha kamba huku huweza kukaambatanishwa wakati mwingine kwa kuunganishwa na kitu kingine kisichoondoka au kisichotembea, ambapo mtu au kitu au mnyama anapovingilishwa hapo hata kuwa na uwezo hata wa kutikisika au kutikisa kitu ambacho kwacho amezungushwa pamoja. Kwa kuangalia zaidi kiunganishi hichi, tutaona tungo chache hapo chini. Tungo ya kwanza: the girl tied the string to the sticks. Msichana yule alifunga kamba kwenye fimbo. The girl tied the string to the sticks. Msichana yule alifunga kamba kwenye fimbo. Naam, tungo ya pili. They tied the security guard to the tree. Walimfunga mlinzi kwenye mti. They tied the security guard to the tree. Walimfunga mlinzi kwenye mti. Tungo ya tatu. Don't tie a goat to the sunny area. Usimfunge mbuzi kwenye eneo lenye jua. Don't tie a goat to the sunny area.
Usimfunge mbuzi kwenye eneo lenye jua. Tungo ya nne. My daddy tied a thief to a log. Baba alimfunga mwizi kwenye gogo. My daddy tied a thief to a log. Baba yangu alimfunga mwizi kwenye gogo. Tungo ya tano. Don't go with those people. They will tie you to the tree. Usiende na hao watu, watakufunga kwenye mti. Don't go with those people. They will tie you to the tree. Usiende na hao watu, watakufunga kwenye mti. Ikiwa bado huja subscribe, basi elekea chini ya video yako na ubonyeze maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha ukifuatia na ile alama ya kengele, ukimaliza kwa kubonyeza alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na darasa hili moja kwa moja, na pindi mafundisho haya ya Kiingereza yanaporushwa hewani, basi utakuwa unayapata moja kwa moja katika smartphone yako au katika laptop yako. Na ukiwa unaendelea kusubscribe, basi nikupeleke katika muhtasari wa somo letu hili la leo. Namba 1, suspect of, tilia shaka au tuhumu. Suspect of, tilia shaka au tuhumu. Namba 2, take by, chukua. Take by, chukua. Namba 3, tie to, funga. Tie to, funga. Naam, huo ndio muhtasari wa somo letu la leo, au kwa Kiingereza tunasema summary au the summary, ambao ndani yake tumejadili kinaga ubaga kama ambavyo tumemaliza huko. Nikukumbushe tu usisahau ku like au ku dislike. Yani unaweza ukawa umependa fundisho au haujalipenda. Ikiwa umelipenda fundisho basi unabonyeza like pale chini, na kama hujalipenda fundisho basi unabonyeza dislike. Lakini vile vile usiache kuweka komenti zako, kwani ni za muhimu sana ili kuweza kuboresha darasa hili na likawe lenye manufaa kwa watu wengi zaidi. Vile vile usisahau kuwashirikisha ndugu, jamaa na marafiki kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, Twitter na WhatsApp pamoja na mitandao mingine ya kijamii. Naam, nikutakie usomaji mwema na tukutane katika somo linalokuja.